Hiyo tumeshuhudia miaka michache iliyopita tulipotishiwa na janga la korona au viko, basi tulimwomba akatusikiliza, na sasa naenda kumshukuru Mungu kuona ametupa fursa ya kukusanyika kwa wingi leo kwa pamoja kumshukuru kwa zawadi ya Roho Mtakatifu. Ametupa hali nzuri ya hewa. Ninapoangalia uso wa kila mmoja, sijaona uso ulionuna, nijaa tabasamu na ngarangara kabisa. Ukiangalia afya kwa ujumla, naona wingi wamejaa vitambi na mashavu, kwamba hapo lishe nzuri. Tuzidi kumwomba aendelee kutubariki kwa baraka nzuri ya mvua, isichanganyikane na hayo majanga tunayoyasikia ya kutembea kwa ardhi, maporomoko ya ardhi, upepo, sijui laya na mambo mengine. Tunamshukuru Mungu kuona kwamba tumemwomba akatuliza hali ya hewa. Pia tuendelee kumshukuru Mungu kwa zawadi ya imani ambayo tulipokea kupitia ubatizo, na kwa njia hiyo tunaunganika, tunakuwa taifa moja la Mungu, tunakuwa ndugu katika Kristo. Ni jambo la kumshukuru Mungu na kuzidi kumwomba aendelee kutuimarisha kupitia maadhimisho haya ya sakramenti Ekaristi Takatifu. Tuhimizane daima, Ekaristi Takatifu ni zawadi pekee ambayo Bwana Yesu alitupatia tuweze kuiadhimisha siku zote, na humo anatulisha mwili na damu yake, anatuimarisha katika maisha yetu, sio ya kimwili tu na zaidi ya kiroho. Kwa hiyo tuendelee kuhimizana, na hasa ninyi maskari wa Kristo ambao mmepokea Roho Mtakatifu mapaji yake saba, daima muhimizane kusali, kuwali. Bado nakumbuka kwa masikitiko makubwa, tena makubwa kweli, kwa masikitiko makubwa, nilienda parokia fulani kutoa kipaimara. Kanisa lilikuwa limejaa wana kipaimara, wanachangamka na furahi kabisa kabisa kama leo. Kutoka parokia mama pale walikuwepo na kipaimara zaidi ya 200 kutoka parokia mama, na wao ndio walitengeneza kwaya wana kipaimara. Basi wakawa wanachangamka, wakawa wananiimbia kwa wimbo kwa English, wanachangamka, bye bye, tunakuaga askofu, bye bye. Mimi sikuwa nimewaelewa, Kizungu ni kigumu, kibongo kigumu, sikuelewa mpaka Jumapili iliyofuata ndipo nilielewa. Wana kipaimara au 200 ambao walifika kusali, na hali hiyo walikuwa nzuri namna hiyo. Waliofika kusali hawakuwa zaidi ya 20. Tena kaelewa, kumbe ndio bye bye hiyo, wameaga kanisa na kusali. Hii sio bye bye, haya sio mahafali. Wengine wanaona ni mahafali kama wanavyomaliza darasa la saba wakafanya mahafali wakaaga shule, akanyage pale si mpaka atakapo kuwa amezaa mtoto amempeleka pale shule, ndio anaenda kukanyaga hapo. Haya sio mahafali ya kuaga kanisa na sakramenti. Hapo utakuwa nazipalia mkaa.
Kwa hiyo tunaomba muhimizane, hasa misa za Jumapili. Askari wa Kristo apashe kuogopa ukungu, apashe kuogopa umande, baridi, mvua, tope. Hapo ndio onyeshe imani yako kwamba umempokea Roho Mtakatifu. Upashe kuogopa adui yako. Silaha ya kukumbana au kupambana na adui yako ni upendo, ni tabasamu. Yaani usikunje uso. Huo ndio askari wa Kristo. Sio kupambana kwa silaha za moto, si kwa ngumi, kwa mieleka. Unapambana na adui kwa kumwombea, kwa kumtendea wema, kwa tabasamu, kwa kutomunyima salamu, kumwamkia. Kwa hiyo naomba wazazi vile vile na nyinyi muendelee kuwahimiza watoto hawa na zaidi kuchochea mito mtakatifu ndani yao, mito ya upadre, mito ya utawa, mito ya ukatekista. Tunahitaji sana huduma hii. Na Jimbo Katoliki la Kayanga tuna maparokia 20 na vigango vingine vinaendelea kuniomba ni vipi hadhi ya parokia teule. Kinaangalia mapadre sina parokia hizo teule au ambazo tulizizindua karibu ni padri moja moja, na parokia nyingine hizi ambazo zimebaki Kanoni na Kayungu padri moja. Sasa mnasema tufungue seminari, walezi wache, maana leo tunamaliza Pasaka, wache ujimalize wenyewe. Washa, leo ndio siku ya mwisho ya kuwaka. Sasa unahurumia nini? Nilishaona ningeshauzima mimi mwenyewe. Kwa hiyo na seminari hiyo tunatakiwa mapadre ndio waende kufundisha kule. Kwa hiyo tukisha kamilisha huu mradi, parokia nyingine sabini mapadre kuhamisha waende seminari ya Mtakatifu Maximiliani Maria Kolbe kwa ajili ya kufundisha. Na pengine msije mkashangaa nikiweka mtawa asimamie hiyo parokia kama mama paroka, inaitwa mama paroka. Kwa hiyo ninaomba sana tuzalie vijana, muwalee na kuwaelekeza kwenye mito hiyo ya padri, lakini na nyinyi wazazi mkiwa mfano wa kupokea sakramenti, mmefunga ndoa, mnapokea sakramenti za uponyaji, kitubio na mpaka wagonjwa, baada ya kukimbilia nguvu zile ambazo haziponyi, si za upako, si za mambo gani, kukanyaga mafuta, upuzi. Manabii wa uongo ambao wanafanya biashara na matakatifu ambayo si matakatifu wanaendelea kuibuka na kuwala nyinyi. Kwanza shetani akunyang'anya akili, akisha kunyang'anya akili unakuwa mjinga, na hapa anaanza kukula. Wajinga ndio waliwao. Na hasa nyinyi watoto, msiogope mahesabu. Somo la hisabati na masomo ya sayansi, fizikia, kemia, biolojia, huko huko changamsha akili. Hata kama mwalimu ni mkali, umpende, anataka kuonyesha vizuri. Maana watu wamesema maisha ni mahesabu. Ukiogopa mahesabu, maisha yamekushinda.